Changamoto kubwa iliyojitokeza ni kwamba baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu wamegeuza vifungashio kuwa vibebeo. Jambo hili limekuwa na changamoto kubwa. Tukumbuke kwamba hivi karibuni tumeweza kukamata mizigo mbalimbali katika maeneo na kanda zetu mbalimbali, ambazo mizigo mingine imekuwa ikitoka nje ya nchi na kukamatwa ikipita katika mipaka yetu ya nchi. Jambo hili haliridhishi hata kidogo. Kufuatia hilo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameelekeza kwamba kuendeshwe operesheni kabambe ya kuhakikisha kwamba hakutoonekana tena mifuko ya plastiki katika mitaa yetu. Makamu wa Rais ametoa maagizo ya kwamba mikoa yote sasa ianze kampeni kabambe ya kutokomeza mifuko ya plastiki kwa kushirikiana na taasisi yetu ya NEMC, kwamba sasa operesheni iendelee, iende kwa kasi kupitia ngazi zetu za mikoa, sekretarieti yetu ya mikoa ambazo ndizo zitaratibu zoezi hili kwa kushirikiana na ofisi zetu za kanda zilizoko katika maeneo mbalimbali Tanzania. Imani yetu kwamba sekretarieti za mkoa zitashika hatamu katika kufanya kazi hilo. Lakini tunafahamu kuna kamati za usalama za mikoa na zile za wilaya. Jambo hili kwa maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna imani maelekezo ya Makamu wa Rais kupitia kamati za usalama za mikoa na kamati za usalama za wilaya kwa kushirikiana na ofisi za kanda, zoezi hili sasa tunaenda kulifanya kwa ufanisi uliokuwa mzuri sana. Lakini hata hivyo, hivi karibuni imejitokeza wazi katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya kuuzia samaki na mabucha ya nyama. Vifungashio hivi vimetumika huko sasa katika mabucha ya samaki na nyama kama kuwa vibebeo. Tutoe maelekezo ya kwamba wananchi sasa waanze kubadilika. Katika maelekezo haya ambayo tunatarajia kwamba zoezi hili sasa lianze rasmi tarehe 29 Jumatatu ijayo mwezi huu wa 8. Sasa wale wenye mabucha ya samaki na nyama, imani yetu wananchi sasa waanze kutumia utaratibu wa kutumia containers za plastiki.